Ujio wa Andy Boyeli umeua rasmi ujio wa Jonathan Sowah. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye anadai Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji Andy Bobwa Boyeli ambaye ana umri wa miaka 24 kutoka Sekhukhune United ya Afrika Kusini kwa mkopo kwa msimu mmoja wenye kipengele cha kununuliwa mazima kwa dola za Kimarekani 100,000 msimu wa mwaka 2022 2023 akiwa na Power Dynamos. Andy alitoa kiatu cha mfungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli 18. Pia msimu huu alitoa tuzo ya MVP. Kwa hiyo ujio wa Andy umeua rasmi ujio wa Jonathan Sowah, ambapo hata hivyo inaelezwa kwamba Jonathan Sowah anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sport Club, huku ikiwa taarifa za awali zinadai kwamba mchezaji huyo ameshakubaliana na ofa ambayo imetumwa na klabu ya Simba ili aweze kujiunga. Kwa hiyo ujio wa Andy kwenye klabu ya Yanga basi imeweza kuua ndoto za Jonathan Sowah kuweza kutua kwenye klabu hizo rasmi baada ya klabu ya Yanga kuweza kuachana naye kuendelea kumfuatilia mchezaji huyo na kufanya kuwa mbadala wa Jonathan Sowah, ikiwa ni mwendelezo wa vilabu hivi vya hapa Tanzania kujiwinda na kujilinda na kujenga vikosi vyao kwa ajili ya msimu ujao kwenye mashindano ya ndani na ya nje. Basi klabu ya Yanga imeweza kumfikia the MVP wa msimu huo wa 2022 2023 akiwa na timu ya Power Dynamo, huku ikielezwa kwamba aliweza kutoka katika msimu huo akiwa na goli 18. Pia msimu huo alitoa tuzo ya MVP na kufanya kwamba mchezaji huyo kuja kucheza kunako klabu hiyo ili aweze kuitumikia klabu ya Yanga kwa ajili ya msimu inayokuja, ambapo imeelezwa kuwa kwa mujibu wa Hans Rafael kwamba usajili huo umekamilishwa tayari. Mchezaji huyo muda wote anaweza kutambulishwa na klabu hiyo endapo klabu ya Yanga itahitaji kumtambulisha mchezaji huo muda wake ukishafika, kwa kuwa kila kitu kimeshakaa tayari na amesha saini mkataba na kijana mdogo kabisa ambaye ana miaka takribani 10, ana miaka takribani 24, atatumikia klabu hiyo kwa misimu ambayo atakuwa amekubaliana na Yanga.